Wahlani wasalhani wa marhaba, kaifa halkum biheri, alhamdulillah. Kaifa anta, vipi wewe hali yako? Karibu sana mtazamaji wa Mashishu TV kuweza kuzifahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa leo ni Ijumaa furahi day tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2024, na leo tunaangazia taarifa kuelekea michuano ya AFCON kwa mwaka 2023 2024, kwa maana kombe la mataifa ya Afrika kwa maana ya AFCON inayofanyika kule katika mji wa Cote d'Ivoire ama uwanja wa Cote d'Ivoire kule nchini Ivory Coast. Na leo nimekuja hapa kwa kuweza kukufahamisha mambo saba ambayo hukuwa hukiyafahamu ama ulikuwa huyafahamu, na leo nikasema si vibaya kuweza kushare na wewe mtazamaji wa Mashishu TV mambo saba kuhusu michuano hiyo ya AFCON tangu ilipoanzishwa, lakini pia na mpaka inapokwenda kuanza rasmi tena siku ya kesho kule nchini Ivory Coast. Ni ilikuwa ama ni mambo ambayo yanahusu hasa zaidi dimba la AFCON linaloanza ambayo ilikuwa inatarajiwa kuanza baada ya siku 11 na mpaka leo tunasema baki ni siku moja ambayo ni siku ya kesho, siku ya Jumamosi. Na mambo saba hayo kuhusu michuano hiyo ya AFCON ni yapi? Karibu sana. Na jambo la kwanza ni nchi ya Sudani, Misri na Ethiopia ndio nchi pekee ambazo ziliweza kushiriki makala nyingi kwa maana ya katika historia ya michuano hii ya AFCON mwaka 2000 tangu ilipoanzishwa imeweza kuingia katika vitabu vya kumbukumbu kutokana na historia ambayo ameweza kuzifanya, ambapo ilikuwa ni mwaka 1957 bila mechi za kufuzu, ndipo ambapo Sudani, Misri pamoja na Ethiopia ziliweza kushiriki michuano hiyo bila ya mechi za kufuzu michuano hiyo ya AFCON. Lakini jambo la pili ni nchi ya Misri ambapo ndio mshindi wa mataji mengi ya AFCON ikifuatiwa na nchi ya Kameruni ambapo yeye ameweza kuchukua idadi ya makombe matano, huku Ghana ikiwa ni wa mwisho akiwa ameshika nafasi ya tatu akiwa na jumla makombe manne, huku yeye Misri akiweza kuchukua makombe saba kwa maana ya michuano hiyo ya AFCON tangu na karne ilipoanzishwa. Lakini jambo la tatu ni kuhusiana na aliyekuwa rais wa michuano hiyo ya CAF, kwa maana alikuwa anaitwa ni Issa Hayatou, ambaye huyu ni kutoka kule nchini Kameruni, ndiye rais wa CAF ambaye aliweza kudumu muda mrefu katika shirikisho hilo la soka la CAF Afrika, ambapo aliweza kuhudumu ama kushika kijiti na kuongoza uongozi wake ilikuwa ni mnamo mwaka 1988 mpaka 2017. Lakini jambo la tatu ama hilo lilikuwa ni jambo la tatu kuhusiana na rais ambaye alikaa muda mrefu madarakani katika ngazi hiyo ya rais wa CAF ambaye alikuwa anaitwa Issa Hayatou, ambaye alidumu katika ngazi hiyo rais wa CAF kuanzia mwaka 1988 mpaka mwaka 2017. Lakini jambo la nne, Cote d'Ivoire inaandaa kombe la AFCON kwa mara ya pili tangu mwaka 1984. Hivyo nchini Ivory Coast inaandika historia kwa mara ya pili kuweza kuandaa mashindano hayo kwa mara ya pili. Lakini jambo la tano ni kuhusiana na raia kutoka kule nchini Cameroon ambaye ni Samuel Eto'o, ambaye yeye ni raia mchezaji wa zamani huko nchini Cameroon, ndiye mfungaji wa mabao mengi zaidi katika michuano hiyo ya AFCON akiwa na magoli 18 tangu kati ya mwaka 2000 mpaka 2010. Lakini jambo lingine la sita kuhusiana na michuano hiyo ya AFCON ambayo inaanza kesho kwa mwaka 2023-24, hapa inakumbukwa kuwa kocha Herve Renard ndiye kocha pekee aliyebeba makombe mengi ya AFCON mataifa katika mataifa mawili kwa maana ya Zambia mwaka 2012 na Cote d'Ivoire mpaka mwaka 2015. Lakini jambo lingine ni dimba la AFCON la mwaka 2023 inaenda kuwa ni makala ya 34 tangu kombe hilo lilipoanzishwa mnamo mwaka 1957 na katika rekodi za dunia. Lakini pia inakumbuka kuwa chama cha CCM ndipo kilichoanzishwa mpaka mwaka huo, mwaka 1957 ndipo Chama cha Mapinduzi CCM ndicho huu ndo mwaka wake ambacho chama hichi kiliweza kuanzishwa mnamo mwaka 1957. Ndivyo ambavyo inaenda sawia sambamba sako kwa bako na hii inakuwa ni makala ya 34 ama michuano hii inakwenda kuwa kuandika historia kwa mara ya 34 katika kwa tangu ilipoanzishwa michuano hiyo kombe hilo mnamo mwaka 1957. Hivyo ndivyo ambavyo mambo takribani saba ambayo ulikuwa huyafahamu katika michuano hiyo ya AFCON ambayo inatarajia kuanza kutimua vumbi hapo kesho siku ya Jumamosi ni tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Natumai kwamba umeweza kuelimika, umeweza kufumbuka ama kuweza kufahamu mambo ambayo ulikuwa huyafahamu. Lakini yapi maoni yako mara baada ya mambo haya saba ambayo ulikuwa huyafahamu katika mambo saba kuhusu AFCON, michuano hii tangu ilipoanzishwa kombe hilo mnamo mwaka 1957? Tuelekee maoni yako chini ya video. Mimi ni Official Moto Msanoaji kule Instagram, nenda napatikana kwa jina moja la Official Moto Msanoaji, Instagram, Facebook pamoja na TikTok kutoka nenda, ambapo sasa hivi kule mtandao wa Twitter, zamani ilikuwa ni Twitter lakini sasa hivi ni mtandao wa X, na patikana moja tu rahisi la Official Moto Msanoaji. Lakini kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kutoka nenda tunapatikana kwa jina moja la Mashishu_TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa.